Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. ASHATU Kijaji amekanusha na kuotoa hofu chama cha wafanyakazi pamoja na waajiriwa wa viwandani kuwepo kwa tetesi za kufungwa kwa viwanda, kwani dhamira ya serikali ni kuona viwanda vyote vinafanya kazi kwa siku 7 za wiki ndani ya siku 365 za mwaka. Awali akizungumza afisa sheria na utawala wa kiwanda cha 21st Century Textile Limited Nicodemus Mwaipungu pamoja na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TUICO Alfani Adam wakapaza sauti juu ya changamoto zinazowakabili.
Kwa tatizo tulilionalo tunalolipata sasa hivi na pia inatuathiri hata kwa hapo mbele, bado tuko kwenye plan, tunahangaika hapa na pale kuweza kufight, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna sasa source nyingine ya kupata malighafi hii. Sasa hivi tunayo go down, tunayo stock ya kutosha, lakini bado tunawaza sasa hapo mbele kama kiwanda hiki kitaendelea kufunga tutakuwa tuko kwenye hali gani?
Changamoto zinazotukabili sisi wafanyakazi ndani ya kampuni hii, na changamoto hiyo ni swala la kushuka kwa uzalishaji wa kampuni ambao tunaipelekea mpaka sasa hivi baadhi ya wafanyakazi wanaanza kupungua, kwamba tumeonyesha ni hali halisi namna gani wafanyakazi tunateseka na hali halisi ilivyo kwamba muda wowote kwa hali hii tunavyoona kampuni inaenda ku shutdown na zaidi ya wafanyakazi 2400 na familia zetu zinazotegemea ambao ni zaidi ya 10,000 ya watu wanaenda kuangamia.
Aidha, baada ya taarifa ya changamoto, Waziri Kijaji akatoa majibu kwa viongozi wa kiwanda hicho sambamba na kuwataka waongeze nguvu ya uzalishaji ili biashara ifanyike ndani na nje ya nchi.
So tunachokihitaji ni uzalishaji wa kutosha. Ndio maana nimeanza na kauli ya kwanza, hakuna kiwanda kinachokwenda kufungwa, hakipo. Tunapokwenda kuhitimisha changamoto hizi za umeme, tunarudi kuzalisha 24/7. That's it. Kama wizara kuwafanya wazalishe masaa 24 kwa siku, siku 7 za wiki. Na sisi tutawaambia soko liko hapa, twendeni tukasave this money. Umesema vizuri kwamba umeshaona wakuu wa mikoa wameanza kudhibiti. Maana yake nini? Serikali inatambua hii changamoto na tunaishughulikia kwa ujumla wake. Hizi nguo za magendo zinazoingia ndani ya nchi yetu, wakuu wa mikoa wote walioko kwenye mipaka, mikoa ya mipakani, wanashughulika na tatizo hili. Tunatakiwa tu kuongeza nguvu ili sasa hizo nguo zipite kwenye mfumo rasmi ili tufanye biashara. Sisi tunaozalisha ndani na wale wanaotoa nguo nje, zikija zikalipiwa kodi na ushuru inavyotakiwa, hakuna malalamiko.
Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias na hii ni Simamia TV.